Kofi mazito. Mbarikiwe sana. Tufungue Biblia zetu. Tunasoma Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Ayubu 9:27, neno la Mungu linasema, nikisema mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso, nikachangamke moyo. Haleluya. Tuombe. Baba, uje kwa ajili ya neno. Anayesimama kiwe chombo tu, mnenaji awe ni wewe. Njoo utumie muda huu, kwani ni wako. Ujumbe upate kubariki watu wako, wajenge na kuwahekimisha kwa utukufu wa jina lako. Ninakanyaga shetani kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa na kuwa hai. Asante kwa sababu kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Haleluya. Tutazungumza neno lisemalo sahau uovu uwe na amani moyoni. Mwambie aliye karibu yako, sahau uovu uwe na amani moyoni. Watu wengi tunakosa amani moyoni. Watu wengi tunakosa furaha mioyoni mwetu. Watu wengi tunakosa baraka kwa sababu hatujasahau uovu na mioyo yetu imekosa amani. Kwa hiyo ujumbe wa siku ya leo ni kusema ya kwamba sahau uovu uwe na amani moyoni. Sitakuchosha. Mwandishi wa kitabu cha Ayubu amekuwa na utata kidogo. Wamoja wanaelimu wanasema hajulikani na wengine wanasisitiza kwamba ni Musa. Kwa hiyo katika vitabu ambavyo Musa ameandika, wanaelimu wamoja wanataja ya kwamba Musa aliandika vitabu 6, vikiwepo vile vitano vya Torati na kitabu kimoja cha historia ambacho kinaitwa ni kitabu cha Ayubu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukianza kusoma kitabu cha Ayubu kuanzia mstari wake wa kwanza hadi kuendelea, utakuta Ayubu anaumia, anaumia, analalamika kwa sababu alipitia maumivu mengi. Haleluya. Haleluya. Aliumizwa, aliumia, alipoteza ndugu, alipoteza wafanyakazi, alipoteza watoto, akasalia yeye na mke wake. Mali na mifugo yote vikapotea. Ikafika kipindi mke wake akaanza kumcheka. Mkufuru huyu Mungu ufe. Kuna maana gani watoto wote wamekufa, mifugo yote imekufa, mashamba yote yameungua, wafanyakazi wote wamekufa. Hivi kuna maana gani wewe kung'ang'ania huyo Mungu wako? Mkufuru uwe hai. Bwana tuhurumie sana. Bwana tusaidie sana. Yamkini huko katika maumivu gani? Sijui. Yamkini huko kwenye mateso gani? Mimi sijui. Wewe unajua na Mungu anajua. Haleluya. Haleluya. Lakini ujumbe wa leo unasema ya kwamba sahau uovu uwe na amani moyoni. Ayubu anasema kwenye sura yake ya 9 mstari wa 27 anasema nikisema, hajasema, lakini anajiambia ya kwamba nikisema, neno niki na maana hajafanya. Haleluya. Nikisema mimi nitasahau kuugua kwangu. Ameugua sana, lakini akasema kwamba nikisema mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso. Haleluya. Kwa hiyo ukisahau mateso yako, uso wako utakuwa na furaha.
Moyo wako utakuwa na amani. Haleluya. Haleluya. Hata kama unamuona aliyekuchoma mkuki, unakula naye anakusemesha, jaribu kusahau. Unapokumbuka alichokifanya, ndipo maumivu yanaendelea. Haleluya. Ukikumbuka uovu wa aliyekutendea uovu, utajifanya mwenyewe kuwa na maumivu moyoni. Muone kama umjali. Haleluya. Tafuta amani ya moyo wako. Ulimwengu kuna aina mbili za watu. Kuna watu wazuri na watu wabaya. Kamwe watu wote hawatakuwa wazuri kwako. Kamwe watu wote hawatakuwa wabaya kwako. Ndio maana kuna usiku na ndio maana kuna mchana. Ndio maana kuna mvua na ndio maana kuna jua. Ndio maana kuna wakati wa kiangazi na ndio maana kuna wakati wa masika. Ina maana ya kwamba kila wakati utakapokuja uwe tayari kupambana na hiyo hali. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha tunayoyaishi, kuna watu wanakuheshimu sana na kuna watu wakikutana watu wengine wanasema huyu fulani sio hata fulani wangu. Anakukana hata mbele za watu. Ule sio hata. Na huo ujumbe unakufikia. Haleluya. Haleluya. Sahau. Sahau uovu, uwe na amani moyoni. Kuna watu wanafanya vitu makusudi ili uendelee kuumia. Haleluya. Kuna watu wanaweza kutumia lugha ili uendelee kuumia. Kuna mtu anaweza kukufanyia kitu ili uendelee kuumia. Lakini ujumbe wa siku ya leo ni wewe kusahau ili ujitafutie amani ya moyo wako. Ukikosa amani ndani ya moyo wako, utajikosesha vitu vingi. Utakosa baraka za Mungu, utakosa uwepo wa Mungu, na inawezekana ukajichukulia hata ugonjwa wa presha na utibiki. Kwa nini ukose amani? Bwana Yesu atusaidie sana. Mwandishi anaendelea kusema, nikachangamuke moyo. Ina maana uso wake ukiacha kununa, moyo wake utakuwa umechangamuka. Haleluya. Haleluya. Uso wa mtu unaonyesha hali ya ndani ya mtu. Unaweza kuangalia mtu kwa uso tu ukasema, ah, huyu anaumwa. Haleluya. Unaweza kuangalia mtu kwa uso ukasema ya kwamba huyu amenuna. Unaweza ukaangalia mtu kwa uso na ukamdadisi kwa njia moja aidha nyingine. Uso tu. Ndio maana huyu mwandishi anasema ya kwamba mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso, nikachangamuke moyo. Haleluya. Haleluya. Methali inatuambia linda moyo wako kuliko vitu, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo uzima uko moyoni mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Haleluya. Mawazo mazuri yanatoka moyoni, mawazo mabaya yanatoka moyoni. Ndio maana pia mwandishi anasema ya kwamba kinywa cha mtu huongea kile kiujazao moyo wake. Ukiona mtu anaongea neno limetoka moyoni. Haleluya. Na neno ukishaliongea uweze kulirudisha. Wafaransa wanasema hivi, une parole c'est comme un fil de raphia. Si vous le tirez de la natte, On ne pourrait pas le remettre à sa place. Hallelujah. Tunajua nate mkeka. Tunaona mkeka unasukwa na ile nani ambayo tunasema no, mkochi wa mondo eh? Ehe. Ukishasuka ule mkeka na ukifuta ile kamba uweze kuirudisha tena. Ndivyo neno linavyolinganishwa. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mtu mwongeaji wa maneno ovyo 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 ovyo, ndivyo watu wanakudadisi kuwa wa ovyo ovyo, kwa sababu yale maneno hautayafuta. Haleluya. Pia katika hali ya kutenda, ukiwa mtu wa tabia mbaya, ule ubaya ambao unaendelea kutendea watu ni vigumu kuufuta. Mara nyingi mtenda usahau, lakini mtendewa huwa asahau. Usijione mtu uliyemtendea uovu anacheka na wewe unafikiri alisahau. Wewe umesahau kama uliumiza, lakini yeye ana maumivu kila anapokuona anakumbuka maumivu uliyoyafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuache kutenda maovu kwa ajili ya wengine. Mungu anatuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu na akili zake timamu, unapanga kufanya uovu kwa ajili ya mtu mwingine. Na walivyo wajinga watu waovu, hawafikiri badala ya kufanya uovu anaweza akafeli. Tunakumbuka hilo eh? Mtu anapanga akuumize. Anapopanga kukuumiza, anaona kukuumiza, haoni kama yule ambaye anaweza kumuumiza anaweza akajiokoa. Haoni hivyo. Sasa ukishindwa kumuumiza na amekwisha kujua kwamba una hisia za kumuumiza, mutaishije? Mutaishije? Iweni na akili. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu mbinguni anayagusa makovu ya misumari aliyoyapigwa pale Golgotha. Ndiyo Mungu. Maumivu huwa yaishi. Haleluya. Haleluya. Na wakati atakapokuja kuchukua kanisa, kitambulisho kikubwa atakachokionyesha ni makovu, mkuki mbavuni, misumari mkononi na miguuni. Haleluya. Akasema ya kwamba niliteswa kwa ajili yenu, niliuliwa kwa ajili yenu, nilisulubiwa kwa ajili yenu, na kwa sababu mmestahimili ulimwengu huu, njooni mpumzike mkapate raha ya milele. Haleluya. Haleluya. Unapofanya uovu wa kila aina, usijione shujaa. Kuna watu wanajua jaribu zao kabla hazijawatokea. Wanajua nitajaribiwa na nitakuwa mshindi. Haleluya. Sema niko mshindi katika jina la Yesu. Zaburi inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Andaa meza yangu mbele ya watesi wangu, na kikombe changu kimefurika divai. Ukiwa na Yesu wewe ni mshindi. Ukiwa na Mungu wewe ni mshupavu. Hutaogopa hofu yoyote ya usiku wala ya mchana. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wengine watatuona aibu. Haleluya. Walifikiri tufe lakini tuko hai. Na tutaendelea kuwa hai katika jina la Yesu. Sema niko hai. Yes. Yesu yuko ndani yetu. Hatutakufa. Hatutakufa kizembe, tuko hai. Haleluya. Tutakula, tutakufisha, havitatuzuru. Tutakanyaga nyoka na nge, havitatuuma. Tutashika vinywa vya simba, hawatatuumiza, kwa sababu tuko na Yesu, simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Sema amen. Kuna, naamini ni hii kwaya yetu. Kuna wimbo wanasema nikiwa na Yesu nina amani moyoni. Si ndio hivyo aiza daima? Nikiwa na Yesu nina amani. Jaribu ni kikombe ambacho kila mwenye mwili atapitia. Utake usitake utapitia jaribu. Siku yako ipo. Haleluya. Kila mwenye mwili lazima kikombe cha jaribu atakinywea. Lazima utapita kwenye jaribu. Ukiwa na mwili huu wa damu na nyama utapita kwenye jaribu. Lakini inaendana na viwango vya imani yako. Ndio maana Mwandishi anasema ya kwamba Mungu hataacha tujaribiwe kupita tuwezavyo, lakini pamoja na jaribu atatengeneza mlango wa jaribu kutokea, kuingia na jaribu kutokea. Hiyo inaendana na imani. Haleluya. Mwili huu usijivune. Mtu anakupiga mlambo afu ajitape ya kwamba nimemkomesha. Hata na wewe wakikutegea utaupata, utaumia kwa sababu una mwili. Hakuna aliyemaliza milima yote, hayupo. Tuko pamoja? Mwili huu, hata Yesu, mwili wa Yesu ulikuwa unapelekwa, anajikuta mara moja amepandishwa, yuko kwenye mlima. Unajua ni nini ambacho kilikuwa kinapelekwa? Ni mwili. Roho ya Yesu isingepelekwa na shetani, lakini kwa sababu alivaa mwili, lazima shetani ampepete. Haleluya. Na ndio maana alisikia njaa na akasikia kuregea na njaa. Shetani akaona wakati amebatizwa amekuwa na nguvu, lakini sasa hivi wakati anaendelea kufunga amesikia njaa. Ilipotimia siku ya 40 kwenye mfungo ule wa kutokula na kutokunywa, Yesu akasikia njaa. Shetani akasema ya kwamba njia imeonekana, nikipitia kwenye hii njaa nitamweza. Haleluya. Haleluya. Ibilisi akafika pale, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Haleluya. Hivi unaamini shetani alikuwa hamjui Mungu? Alikuwa anamjua Yesu vizuri. Si walikuwa wote mbinguni? Alikuwa anamjua vizuri. Lakini maneno ya kumshawishi, alikuwa anataka Yesu afanye mapenzi yake. Kwa hiyo tunapofanya mapenzi ya shetani, tunatoka kwa Mungu. Ile geuza jiwe uwe mkate. Yesu alikuwa na uwezo wa kugeuza jiwe liwe mkate. Na shetani alijua ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kugeuza jiwe liwe mkate. Sasa aligeuza maji kuwa divai. Haleluya. Angeshindwaje kugeuza jiwe kuwa mkate? Lakini mtego ulikuwa pale kwamba akikubali tu neno langu basi nimemvuta. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Watu hata wakutafute kiasi gani, useme neno baya kama Mkristo, funga breki. Funga breki. Shetani alikuwa anatafuta Yesu aongee neno baya, akubali ile kauli yake tu na adumbukie kwenye mtego. Haleluya. Akampeleka. Yesu amejikuta ni mwili unapelekwa, yuko kwenye hekalu, kwenye mnara fulani, amepandishwa, anaonyeshwa miliki zote za ulimwengu kwa sekunde moja. Ona falme zilizopangwa, ona Pentagon ilivyojengwa Marekani, ona nchi fulani, ona Singapore, Ona ya nchi imepambwa kwa fahari. Akasema, unaona ufalme wote huu uko mikononi mwako. Haleluya. Ukikubali tu kuanguka kunisujudu, nitakupatia yote. Haleluya. Na wengi tunatafuta mamlaka kuwaendea waganga wa jadi, tunawaendea wafumu. Yesu alisemaje? Imeandikwa, umwabudu Mungu mmoja tu. Haleluya. Haleluya. Mamlaka inatoka kwa Yesu. Ulinzi unatoka kwa Yesu. Ukingo unatoka kwa Yesu. Paulo anasema tangu sasa sitaabishwi, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa za Kristo. Haleluya. Hutotaabishwa ikiwa mwilini mwako umezichukua chapa za Kristo. Haleluya. Wameifunga nyota yangu, au kuna nyota ya Mungu haifungwi. Inaweza ikafifia tu, lakini haiwezi ikapotea. Nyota ya mashariki iliongoza mamajusi hadi kufika Bethlehemu. Ilipofika kwa Herode ilififia, lakini haikupotea. Nyota yako inaweza ikafifia kwa muda, lakini lazima ing'ae. Haleluya. Ya Mungu haiwezi kuzimwa. Ya Mungu haiwezi kufifia milele. Unaweza ukapitia changamoto, lakini utaibuka uko mshindi. Na ukitoka katika yale majaribu utakuwa na utukufu mwingi, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko maadui zako. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Haleluya. Wapendwa, Nini kimekufanya ukose amani moyoni? Ungali unamuona adui yako wa jana. Kama ulimshinda, mwangalie kama ujali, muone kama trash. Huyu hapa bure. Endelea na mambo yako. Usiwe unamuona, yaani nikimuona fulani kama ni mchome kisu, achana na huyo takataka. Wewe muangalie Yesu aliyekuita. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Mume wangu alinikosea. Hakuna kumpikia chakula, huwezi kufua nguo zake wewe. Achana na hivyo. Wewe fua nguo, mpikie chakula, songa mbele na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuache kuwekaweka maneno moyoni. Tuache kuonaona uovu katika akili zetu na fahamu zetu. Tujitafutie afya ya mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya mambo yako. Methali inakwambia anayeangalia mawingu atapanda. Haleluya. Unataka nyesha, hautaenda shambani, hautaendaga shambani. Haleluya. Wewe piga kazi ya Mungu, usiogope. Ukipewa huduma wataniua wanani? Ambaye anaweza kukuua na yeye yuko na mwili, ipo siku atakufa. Yesu alimwambia Petro ya kwamba auaye kwa upanga atakufa kwa Yes. Mtu akikuua kwa uchawi atakufa kwa uchawi. Anayekuloga kwa uchawi na yeye atalogwa kwa uchawi. Yes. Haleluya. Petro akaambiwa rudisha upanga wako hewani haraka ipasavyo. Nikitaka kupigana vita, nina uwezo wa kuomba Baba yangu jeshi 12 tu, na wanaweza kufanya vita na kuteketeza maadui wangu zote. Haleluya. Haleluya. Uko na nguvu na kuna jeshi linakulinda na kuna majaribu ambayo Yesu anaruhusu ili watesi wako waone uko na viwango gani vya imani. Haleluya. Kuna watu wanaweza wakajaribiwa na watu wanakata matumaini kwamba fulani atakufa, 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 na wanafanya sherehe. Haleluya. Lakini dakika za mwisho unadunda dunda. Haleluya. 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 Yesu ni mshindi. Naamini kuna watu wana magonjwa, wanaomba lakini wanaona ya kwamba magonjwa anavyoendelea kuomba ndivyo anavyoendelea kuumia. Usikate tamaa, Mungu anakuona. Siku yako ya kupona imeandaliwa. Wakati wa Mungu hauwezi kuongezeka wala hauwezi kupunguka, huko pale pale. Haleluya. Muda wake hauchelewi wala hauwahi. Wanani wana maumivu ya mwili, wagonjwa? Wapandishe mikono juu. Wagonjwa wapite mbele. Mponyi apita ye wote amefika, awaponyeshe watu. Msikae chini, mkae wima. Yesu wa jina linalo pita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa jina linalo pita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu.
Mwana wako anamkabidhi mikononi mwako.
Kimbilio, wewe ni Mungu mwaminifu na mkamilifu.
Ninakemea kila aina yote na kila uweza wote wa nguvu za magonjwa katika mwili huu, ninavunja, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo.
Tazama mfalme wa ajabu, wana wako wamekusanyika mbele ya uso wako, wakija wakijua kwamba kwako ndiko kuna uponyaji, kwako ndiko kuna afya, kwako ndiko kuna uzima, kwako ndiko kuna uhuru.
Awe mzima, apokee muujiza, awe na amani na afya. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakemea na kulaani kila aina yote ya roho chafu ambayo inasababisha magonjwa katika mwili huu.
Ndipo wamekuja kwako Mwenyezi Mungu akijua kwamba watapona wakija na matatizo yao.
Ninasema yakakome, yakateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, awe mzima.
Asante mfalme wa ajabu, asante kimbilio. Nahitaji peke yako, shusha uponyaji wako kama ulivyoponya binti ya Yairo, ukaponya Lazaro kutoka katika kisima cha mazishi siku 4.
Baba, katika jina la Yesu natangaza uzima katika mwili huu, nateketeza magonjwa, nateketeza maumivu katika mwili huu kwa jina la Yesu. Hewa zote ambazo zikateketea na kupona katika jina la Yesu.
Mfalme wa ajabu, tunaalika sa peke yako, njoo utawale miili yao, gusa kila mmoja mahali ambapo amejisikia amechoka, ambapo amejisikia pana maumivu, ambapo amejisikia kwamba panamkosesha amani.
Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wako anamkabidhi mikononi mwako, umuonekanie, umtunze, umlinde, aina yote ya maumivu, aina yote ya shida na taabu katika maisha yake ninakata na kuvunja katika jina la Yesu.
Tunahitaji peke yako, njoo Mwenyezi Mungu, ng'oa na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Apokee muujiza katika jina la Yesu, pokea muujiza katika jina la Yesu.
Magonjwa ya kila namna, magonjwa ya kila aina, unajua Mwenyezi Mungu, kwa maana unajua kile kilicho ndani ya moyo wake, unajua ni kitu gani ambacho kinamsumbua.
Kila aina yote ya maumivu katika mwili huu ambayo inasababishwa na magonjwa, inapiga, inakemea, inakata kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Tunatiisha na kunyamazisha mamlaka yote ya magonjwa, tunatiisha na kunyamazisha mamlaka yote ya maumivu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Natangaza amani na afya, awe mzima kupitia damu ya mwana-kondoo Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, aina zote za magonjwa, magonjwa ya presha, katika jina la Yesu ukatulie kimya na kunyamaza katika jina la Yesu.
Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa na kutupilia mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, aina yote ya magonjwa, aina yote ya maumivu katika mwili huu ninavunja, ninang'oa, ninateketeza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu awe mzima.
Shuka sasa, shuka wa uwezo na nguvu na kuteketeza. Tunahitaji uponyaji wako uanze kwenye utosi wa kichwa chao, ukishuka katika maji na damu, ukishuka katika mishipa na mifupa, katika minofu, ukiteremka mpaka kwenye nyayo za miguu yao na kuondoka kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, aina yote ya maumivu, aina yote ya magonjwa ya macho, katika jina la Yesu ikanyamaze kimya na kutulia, awe mzima kupitia jina lako Baba, katika jina la Yesu, mwana wako nakabidhi mikononi mwako, awe mzima.
Asante Yesu, asante kimbilio. Njoo utawale na kuonekana.
Magonjwa ya presha ninainyamazisha kimya, ninayakemea katika jina la Yesu.
Tunatangaza afya, tunatangaza amani, tunatangaza uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, magonjwa yote ya kila aina ndani ya mwili huu ninapiga, ninang'oa, ninaharibu, nateketeza, ninavunja katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante kimbilio, asante mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naachia moto wa Roho Mtakatifu, ninanyunyiza damu yako juu yake, awe mzima kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu.
Njoo sasa, njoo mfalme wa ajabu, njoo unguza na kuteketeza kama Eliya alivyounguza na kuteketeza manabii wote wa Baali.
Baba, katika jina la Yesu, simama kinyume cha kila uweza na kila nguvu za giza zinasababisha magonjwa na maradhi mbalimbali, ninavunja, ninang'oa katika jina la Yesu, awe mzima katika jina la Yesu.
Ndipo na mimi nimeomba moto wa kuteketeza magonjwa yote katika miili ya wana wako, kwa maana hekalu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala si hekalu ya magonjwa, si hekalu Mwenyezi Mungu kuchezewa. Miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Damu yako Kristo ikanene mema kwa ajili ya watu wako, ukampake mafuta mabichi, aina zote za miinuko zikashindwe na kukoma katika jina la Yesu.
Tunahitaji Roho Mtakatifu aje akae na kustamili mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu, asante mfalme wa ajabu, watosha na waenea.
Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, njoo uonekane Baba, katika jina la Yesu ninakabidhi mtumishi mikononi mwako.
Wewe ni Mungu wetu mwaminifu na mkamilifu. Haleluya.
Ninasimama kinyume na kila pingamizi, kila roho ambayo inaleta maumivu katika mwili huu, ninaiondoa katika jina la Yesu, ikanyamaze kimya na kutulia.
Amefika hapa awaponyeshe watu haya, Yesu wa upendo, jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina njema, Yesu wa upendo, jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina njema, Yesu wa upendo.
Toka, achia mwili huu. Baba, ninawakabidhi watumishi wako wote mikononi mwako, ukawapake mafuta mabichi, ukawaonekanie, ukawalinde, ukawatunze, ukajidhihirishe, ukatukuke, ukawaneemishe, ukawaongoze. Amani yako na baraka zako zikatende mema kwa ajili yao. Asante kwa sababu kuomba ni kwetu sisi na kutimiza ni kwako. Ni kupitia uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, muone huyu katika jina la Yesu, akalindwe na wewe. Ninakemea kila hewa zote mbaya katika jina la Yesu, zikashindwe na kukoma, alindwe na wewe kwa utukufu wa jina lako. Baba, onekana kwa ajili ya watumishi wako. Ninatangaza amani, natangaza baraka, natangaza ushindi, natangaza utukufu sasa na hata milele.
Shetani aogopa sana jina lake Yesu, liwa yetu.
Wapake mafuta mabichi wao pamoja na familia zao, washindapo walalapo, watokapo na waingiapo, amani yako iwalinde na kuwaongoza sasa na hata milele. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba kwa imani, amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hilo ndilo neno la Bwana.